Tunafahamu wakurugenzi wengi wa halmashauri ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Tuna ushahidi na tumeuonyesha kwamba makada hawa waligombea nafasi mbalimbali. Wengine waligombea ubunge ndani ya chama chao wakashindwa. Wengine waligombea kwenye uchaguzi mkuu wakashindwa. Baadaye wakateuliwa kuwa wakurugenzi wa halmashauri. Mkurugenzi ambaye ni kada wa CCM hawezi kutenda haki kwa mgombea wa ACT Wazalendo ama kwenye jimbo au kwenye kata. Hili ni eneo ambalo tunakwenda kulipigania ili serikali ielewe na kamati ya bunge ielewe kwamba huko zamani hatukuwa tunapigia kelele jambo hili kwa sababu wakurugenzi wa halmashauri walikuwa ni watumishi wa umma wanaozuiwa kushiriki kwenye siasa. Lakini baada ya utumishi wa umma kunajisiwa na kupeleka makada wa vyama, hawanapoteza zile sifa za kuwa wakurugenzi, wasimamizi wa uchaguzi. Hili chama chetu kinaenda kulifanyia kazi kwenye kamati ya bunge. Tutashiriki kwenye vikao vyote, tutashiriki kwenye mijadala mbalimbali ya kitaifa kuishawishi serikali ione hoja ya msingi ya kwamba wasimamizi wa uchaguzi kama ambavyo makamishna wa tume ya uchaguzi watakavyoomba, na wasimamizi wa uchaguzi nao vile vile waombe, ili mtakapoenda kupiga kura mpige kura mna uhakika zitatendewa haki, na sio mpige kura ambazo kada wa chama kimoja anaweza akamtangaza mtu mwingine kuwa mbunge wenu au diwani wenu au mwenyekiti wa kijiji na kadhalika. Tumemwagiza mwanasheria mkuu wa chama chetu aunde jopo la mawakili wa ACT Wazalendo waitazame miswada yote ambayo imepelekwa bungeni, tutengeneze mapendekezo na tutakwenda bungeni, na mimi mwenyewe nitashiriki katika vikao pamoja na wenzangu kwenda kushawishi wabunge ya kwamba sheria bora inapaswa kuwa hivi mpaka tupate mwafaka wa pamoja. Tunajua hatutapata kila tunachokitaka, lakini angalau tuwe na uchaguzi ambao ni wa haki, uchaguzi unaoaminika, uchaguzi ambaye yule ambaye watu wanamchagua ndio ambaye aweze kupendekezwa, sababu vinginevyo wananchi wamekata tamaa na mifumo ya uchaguzi kwa sababu wanajua wanayemchagua hatatangazwa, kwa hiyo wanaamua kutokushiriki. Tunataka sasa mabadiliko hayo yaweze kufanyika, na sisi viongozi wenu nyinyi jiandaeni na uchaguzi, hakikisheni mnawagombea kila mahala, na hakikisheni tunaofanya mabadiliko makubwa ya kuiondoa Chama cha Mapinduzi katika jimbo lenu la Buyungu kwa kuwa na mbunge kutoka ACT.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.